Wewe pombe, wewe wapi? Nyani mmoja mlevi wa kupindukia ambaye amefahamika kwa jina la Kalua anaendelea kutumikia kifungo cha maisha gerezani, na hiyo ni mara baada ya kuthibitika ama kukutwa na hatia ya kumuua mtu mmoja, lakini pia kusababisha majeraha kwa watu wengine 250. Nyani huyu Kalua mlevi wa kupindukia imeelezwa kwamba ametenda makosa hayo katika mji wa Mirzapur huko Uttar Pradesh katika taifa la India, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya siku chache mmiliki wake kuwa amefariki dunia, akiaminika kuwa alikuwa akimpa chakula ambacho alichanganya na pombe. Mara baada ya kukosa pombe na kutokuwa na msimamizi, aliamua kuingia zake mtaani na kisha kuanza kufanya fujo, akiwalenga zaidi wanawake pamoja na watoto. Mamlaka za wanyama katika taifa hilo zilifanya jitihada za kumkamata nyani huyo na kumpeleka katika mbuga moja kuhifadhi wanyama iitwayo Kanpur Zoo, ambako pia alionekana kuendeleza ukorofi. Daktari wa wanyama katika hifadhi ambayo alikuwa amehifadhiwa mnyama huyo, Dr. Mohdi Nasser, akinukuliwa anasema, tulimweka peke yake kwa miezi kadhaa na kisha tukaamua kumhamisha katika cage tuliokuwa tumemfunga. Hakujawa na mabadiliko katika tabia yake na amebaki kuwa mkali kama ilivyokuwa awali. Imepita miaka 3 tangu aletwe hapa, lakini sasa imeamuliwa kwamba atabaki kifungoni kwa maisha yake yote. Kugundulika kwa uraibu wa nyani huyo Kalua kwamba alikuwa ni mlevi wa kupindukia uligundulika mara moja mara baada ya wataalamu wa wanyama katika hifadhi hiyo ya Kanpur, jambo ambalo hawakutarajia. Mamlaka ya wanyama katika taifa la India inaamini kwamba nyani huyo alikuwa akinyweshwa pombe na kulishwa chakula ambacho kilikuwa na pombe. Mikasa hiyo imetajwa kuwa aliifanya katika mwaka wa 2017, lakini mpaka hii leo anaendelea kutumikia kifungo cha maisha gerezani.